Tatu, wanawake tunaumwa, wanaume wanaumwa, lakini tumekuja na hatutachoka mpaka hii finance bill ishuke chini. We are not getting tired. Hata kama ni kuprotest mpaka tukufe, tutakufa. A police officer who killed one of us yesterday in Nairobi. That is so shameful of you as a father in this nation. You do not follow rules when you are going to hurt people out here. Sisi kama vijana tunawapigania nyinyi, hata mapolisi, tunapigania kila Mkenya ambaye alizaliwa nchini Kenya ama ako na ID ya Kenya na watoto wetu. We will fight to our last breath. We are not getting tired. Mtachoka, sisi kama vijana hatuchoki, hatuna kazi na tutakuja hapa nje kila siku, hatuna bosses wa kutufire. We work online. We are here to the end. Thank you.
Amepiga risasi. Kwa majina naitwa Tamara. Biashara kwanza zimeanguka. Mimi kama mwanabiashara naumia. Kama wewe ni mwanabiashara lazima utaumia. We reject finance bills. Please. Ruto must go.
Yeah. Kwa majina naitwa Victor. Victor, yeah, Victor Akura. One thing naweza make clear. Order please. One thing naweza make clear. Hii bili ya mwaka huu inaturudisha kwa imperialism. Slavery tumekataa. Slavery tumekataa. Hata kama ni itabidi amekwamilia, basi itabidi ameenda nayo. Sisi kama vijana tumeamua kama amekwamilia hiyo aende nayo na kwa wazungu wake. Hatutaki IMF hapa, hatutaki wa Amerika na aache kuua Wakenya. We are his bosses. Bosses. Huh? The voting process is highly rigged kuanzia hata kwenu kwa media. Sorry kwa kupoint out, eh? Sorry kwa kupoint out. You always drive a two horse race narrative. You always drive a two horse race narrative. Hata next time kukiwa na election, tukasema mmoja wetu asimame, bado mtaangalia wale wale wazee. We are tired of them. Tumechoka.
Hii ni siku ya tatu, mvua tunanyeshewa, hatuna dawa za malaria. Saizi tuko hapa nje risking our life. Pads imepanda, yaani mwili yetu imekataa, tunanyeshewa, tuonee huruma. Mvua inanyesha, tunapigania watoto wetu, tunapigania wazazi wetu wenye walipigana kuanzia enzi za kitambo. We are here on behalf of everyone. Tunanyeshewa lakini tutachoka, tutakufa na bado hata hospitalini hakuna madawa. We are here forever. Thank you. We go, we go, we go, we go, we go, we go.
6.
Class 6.
Eh.
Na hii serikali inakuumiza vipi? Wewe nakuona kwa hapa inakuumiza vipi?
Hii serikali inaniumiza hivi, tunaitisha registration number,
Eti nini?
registration number, registration number, alafu tutaitishwa birth certificate, tutaitishwa pesa nyingi, birth certificate.
Sema tena. Mwalisha nini? Basi eh? Nyingine?
Alafu tutaitishwa vitabu vya shule, tutaitishwa kila kitu, alafu kilipa zile vitu mwisho kama hiyo wiki ingine wasikia umefukuzwa tena, mwalimu yasema ati haujalipa na saizi umelipa. Na wazazi wenyewe labda hawana kazi, wazazi labda hawana kazi, hawana kila kitu, hajui pale atatoa zile pesa. Sasa inabidi aingie huku town aanze kuombaomba ili watoto wake wapate kula na kwenda shule. Sasa tutateseka, twasemaje? Wamama wapewe kazi, wazee wapewe kazi ili watoto wao waweze kusoma.
Ukiangalia pale, hebu ambia William Samoei Ruto kitu.
Mr. Ruto, nakuomba tafadhali, hata kama wewe ni president wetu, watuangusha sisi kama Wakenya, twakuomba sisi kama twakuomba sisi kama wananchi, wanafunzi, twakuomba tu tafadhali upunguze finance bill, upunguze kila kitu ya shule ya masomo, na hata uniform zipeanwe shuleni. Uniform ziko bei ghali sana, uniform zipeanwe shuleni.
Mimi napenda Ruto aweze kutupa, aweze kutuheshimu, pia
Aweze kuheshimu.
Afae aweze kupunguza kila kitu, apunguze nguo, vitabu. Juu sasa kila kitu sasa kimepanda bei. Hakuna kitu sasa. Kitambo ilikuwa kitu ni 10 10, lakini sasa hii vitu sasa hizi zimepanda. Sasa hii wazapata hata kama ni hata sasa hii weza zidi biko ikakuwa ni shilingi 30 biko ya dala.
Uko shule, uko shule, uko shule.
Afa, Ni grade 3.
Uko class ngapi? Grade 3. Hebu ukiangalia pale hebu ambia
Haya.
Ngoja
Mimi naomba Ruto aweze kupunguza hivi vitu pia, aweze kuwa na amani pia, atupe amani pia, sisi pia kila siku si survive, atuheshimu pia juu kila siku twafukuzwa, kila siku twamwomba tu Ruto aweze kurudisha kama kitambo Raila vile alikuwa anatufanyia Raila.
Haya, kitu ingine na kuomba Ruto kama presidenti wetu wa Kenya, na kuomba tafadhali, vijana wetu na kuomba uwape kazi, waache kupigwa pigwa, wengi wanakufa. Twaomba kama wengine hawana driving license, driving license zimefungiwa, zaleta shida mwa vijana wako na talanta ya kuendesha gari, za kuchora. Hata kuomba kama mimi ni mchoraji naweza kuchora, lakini zile kalamu ndo bei kali, vitabu bei kali, kila kitu bei kali. Sina pesa ya kununua ili nikakuza talanta yangu. Ruto, na kuomba vitu vishushwe bei. Kama unga sahi ni 230 na unga ilikuwa 130. Na sasa nakuomba Ruto, Wajaluo wengi wanalia, unga ni 230, Wajaluo wengi wanalia.
Eti nini? Ati Wajaluo.
Unga ni 230, unga ni 230 na sasa hii tunataka unga ishushwe tafadhali.
Hapa pia sisi.
Mchele imekosekana Kenya. Mchele inakosekana Kenya.
Eti ngoja ngoja ngoja.
Mchele.
Tunasema ulipe uchumi.
Mchele ngoja.
Mchele inakosekana Kenya. Kama sahi tuweza toka hapa mpaka Pakistan kutafuta mchele. Sahi hapa mpaka Pakistan.
Mchele gani hiyo?
Mchele huu shindano, huu mchele wa shindano. Ruto, mafuta nayo imepanda bei. Mafuta ya kupika, mafuta ya kujipaka, mafuta ya petroli imepanda bei.
Wewe unajipaka mafuta gani?
Mimi najipaka mafuta ya nazi na ilikuwa shilingi 10 kitambo. Sasa hivi shilingi 30. Na iko karibu iko Sasa hii nataka ile mafuta ile fresh ya mtoto, ile Vaseline, ile baby care,
Sasa unataka mafuta gani wewe?
Gani eti gani hiyo?
baby care.
Inaitwaje hiyo?
Inaitwa Vaseline.
Hapana, Ruto unafaa uende zako kwenyu.
Alafu.